Gazeti la Habari Leo. Habari Leo, habari kubwa kabisa inasema Majaliwa atia kitanzi polisi, ataka wauaji wa watu 7 Bagamoyo wasakwe, aamuru wapatikane, wachukuliwe hatua kali. Uhuru wa kuabudu kutochezewa ni habari nyingine hiyo imeandikwa na gazeti la Habari Leo. Magufuli kuongoza kikao cha NEC leo. Fikra ya kinifu Mtanzania lenye linaandika kigogo aliyeachishwa uhamiaji apewa ubalozi ni baada ya uchunguzi kumkuta hana hatia. Majaliwa awageukia viongozi wa dini. Haya, NEC ya CCM kufanyika leo Dar es Salaam. Sauti ya Watu Tanzania Daima. Lowassa kung'oa mawaziri, wamo wabunge, wenye viti wa mikoa, wilaya CCM na wajumbe wa CC NEC. Haya. Ukata wakausha wapangaji majengo ya magorofa Dar es Salaam. Mwigulu azidisha utata wa maiti. Lusekelo ashambuliwa kuwatisha wanahabari. Majira, gazeti huru la kila siku. Dangote awaibua wasomi kwa JPM, ni kuhusu wapigadili waliotaka kujinufaisha. Haya, Waislamu epukeni chuki, ni kauli yake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Azungumzia ugaidi, asema serikali iko imara. Gazeti la Uhuru lenyewe lina kwa kauli mbiu yake ukweli daima. Majaliwa anasema viongozi wa dini kemeni uchochezi. UVCCM na yenyewe inasema CUF iache kiherehere chake, ndivyo inavyoandika gazeti la Uhuru. Sauti ya Jamii, Jambo Leo, ripoti mambo matano yaliyotikisa 2016 yameainishwa na gazeti hilo. Haya, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania yataka Uislamu usihusishwe na ugaidi. Haya, askofu anasema Rais Magufuli aungwe mkono, ukurasa wa 3 inasomeka habari hiyo. Ni ya kanisa, ni askofu wa kanisa la Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Jamhuri na kauli mbiu yake tunaanzia wanapoishia wengine. Lenyewe linaandika bandari kwa fumuliwa, wakurugenzi 6 watimuliwa, wafanyakazi 40 wafukuzwa, mameneja washushwa vyeo, mmoja apiga shilingi milioni 400, wafanyakazi wahoji DG Kakoko kuajiri wakurugenzi wapya, yeye ajibu mapigo, Kipande kunyang'anywa Range Rover. Huyu alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa zamani wa mamlaka hiyo ya bandari. Pichani hapo miaka 55 uhuru wa Tanganyika. Makomando wa jeshi la wananchi wa Tanzania wakiwa wamebeba kilo 65 mgongoni wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya uhuru Disemba 9, 2016. Haya, chuo cha sukari matatani, ukurasa wa 5. Zanzibar Leo, habari kubwa kabisa inasema Dr. Shein aongoza sherehe za Maulid. Haya, kesi 55 za udhalilishaji zafutwa Pemba, wakati harakati za utetezi dhidi ya vitendo vya udhalilishaji zimepata pigo kisiwani Pemba kufuatia mahakama kuzifuta kesi 100 na kesi 55 kwa kile kinachoelezwa kuwa ni kukosekana kwa ushahidi. Lakini habari picha, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Ali Mohamed Shein akipokea zawadi ya kaswida ya mwaka kutoka kwa Sheikh Sherali wa Champs, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe za Maulid ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sherehe hizo zilifanyika katika viwanja vya Maisara. Daily News. Vitendo vya kigaidi vya watia wasiwasi viongozi wa nchi. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu Majaliwa alipokuwa akihutubia baraza la Maulid jana katika mji wa Shelui mkoani Singida. Pichani akisalimiana na Sheikh Mkuu Abubakar Zubeir bin Ali alipokuwa akiwasili mahala hapo kuadhimisha kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayeangalia ni mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi. Habari hiyo hiyo ya kuhusiana na maadhimisho ya Maulidi inaendelea hapa chini, ambapo amani, umoja, viongozi wakuu wa nchi Dr. Ali Mohamed Shein na ambaye ni rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar katika nyakati tofauti pamoja na waziri mkuu. Kumbuka hii habari nimekusomea huko juu, wamewapongeza viongozi wa dini kwa kuhubiri amani na mshikamano wakati wa maadhimisho ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Yani hiyo wamewapongeza wakati wa maadhimisho, lakini ni wakati wote wa kudumisha umoja na mshikamano.
Chini pale kuna habari kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi NEC kuamua hatima ya chama hicho kikongwe Afrika Mashariki. Michezo. Vinara wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba kama vigogo wenzao na wenyewe wamekumbwa na machungu wakitafuta vikosi vya kwanza baada ya jana kugongwa bao 2-1. Wenzao Yanga na wenyewe walikalishwa na JKU baada ya kugongwa bao 2-0. Haya, Arsenal kujaribu tena dhidi ya Bayern Munich. Barca yapewa PSG ni hatua ya 16 bora ligi ya mabingwa wa Ulaya. Kumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni Novemba mwaka jana, Arsenal waligongwa jumla ya goli 5-1 na Bayern Munich katika hatua kama hiyo, na sasa wanajaribu tena. Waziri wa michezo Nape Nnauye mgeni rasmi tamasha la michezo la Karatu katika kilele chake Desemba 17 mwaka huu. Habari nyingine inasema timu ya mchezo wa kuogelea Dar es Salaam yatoa ubingwa wa taifa wa mchezo huo kwa vijana chini ya umri wa miaka 13. Zanzibar Leo, Zimamoto ya saka kocha mpya. Haya, Simba mabingwa wa vijana chini ya umri wa miaka 20 ni mchezo wa soka. Jamhuri linaandika kibarua kingine TFF. Haya, Uingereza fungu la kukosa UEFA. Jambo Leo, miwa miwili ya Mtibwa yailewesha Simba Sports Club, Bukungu akosa penalty azomewa. Arsenal kuivaa Bayern Munich, Man City kazi ipo kwa Monaco. Uhuru, Simba kama Yanga yanyukwa na Mtibwa Chamazi, kama tulivyoona Daily News. Mwenzake jana kagongwa goli 2-1, mwenzake alikula goli 2-0. Haya, Lwandamina atuliza mashabiki Yanga. Majira, Lwandamina kichwa kinauma, Arsenal mdomoni mwa Bayern Munich. Tanzania Daima, JKU yaitia Yanga kambini. Haya, Simba mabingwa TFF under 20 ni Arsenal versus Bayern, Barcelona versus PSG.